Umekuja kama mgeni hapa kwenye uzinduzi wa msimu wa 11 wa BSS, lakini ulikuwa kama jaji pia kwenye msimu uliopita. Experience kidogo ya kufanya kazi na Madam Rita Master J kwenye BSS iko vipi?
Ni changamoto. Wale watu ni changamoto. Ni changamoto kubwa sana, tumegombana sana, na tumependana sana, tumefurahi sana, lakini all in all ni katika kuweza kutengeneza show ikawa tamu na kuweza kufanya jambo zuri sana. Ingawaje saa ingine watu wanaweza kujua watu wana act, lakini zile changamoto zinazotokea pale kusema kweli hazijaigizwa na zimetokea live live kama zilivyo. Yeah.
Madam amezungumza kuhusiana na kubadilika kidogo msimu huu. Idris pia tumtegemee kumuona labda hapo mbeleni au haujahusika kabisa, umekuja tu kushow love leo?
Siwezi confirm chochote, lakini tuseme tu inshallah labda naweza nikatokea kama host au naweza nikafanya jambo lingine ambalo hautaweza, naweza nikawa jaji, naweza nikawa nani. Ingawaje mimi muziki naujua wa bafuni, lakini kama watakuwepo wasanii wa bafuni pale nitakuwa nao vile vile ya kuweza kwenda mbele. Yeah.
Sawa. Kumekuwa kuna mambo mengi yameongelewa, zawadi, mshindi na vitu vingine. Wewe ulikuwepo kwenye kamati kule, tuseme hivyo.
Yeah.
Una nini cha kuzungumza kidogo tu?
Kuhusiana na zawadi ambayo ilicheleweshwa.
Ilicheleweshwa.
Hizi ni changamoto. Kiukweli hizi ni changamoto ambazo zinatokea katika sehemu yoyote. Huwa sijaji katika ile changamoto iliyotokea kwamba jambo fulani halijafanyika kwa muda, ila naangalia baada ya changamoto ile kutokea ni jitihada gani ambazo zilitumika kwa ajili ya kuweza kulitatua hilo changamoto ambalo limetokea hapo. Na ninashukuru kwamba jitihada zimefanyika na tunaona kabisa watu angalau wanatabasamu, kwa sababu sidhani kama Meshack angekuja hapa amepaka ile hina yake kwenye nywele kama hajapata baadhi hata hela angalau ya kutosha hina. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimesolviwa angalau, sina uhakika kama ni vyote, lakini kwa asilimia at least 95 90 na hakika zimeweza kurekebishwa, and that is really what matters katika industry hii, I mean, yeah.
Moja kati ya watu ambao namfuatilia sana Idris ni mimi hapa, naweza kusema kwa sababu chochote kile ambacho unakifanya nipo. Nimekushuhudia sana mara nyingi kwa Duma Ntando, mnaingia live za usiku sana, mnaongea mambo mengi sana Idris. Na kufahamu umetuwakilisha vizuri au umefikia wapi, kwa sababu namuona pia naye ana comment sana kwenye page yako, makopa kopa ni mengi na nini.
Swali lako ni nini? Uliza swali.
Uko kwenye mahusiano na Duma Ntando kutokea South Africa, nimekuona sana mara nyingi mnaongea mapenzi, mahusiano na vitu vingine.
Ni marafiki. Yeah, ni marafiki wazuri sana. No, ni marafiki wazuri sana, of course. Tumeanza urafiki wetu siku nyingi sana. Kwa bahati mbaya sasa hivi ndio unaonekana public. Na kama mwanaume peace kali ile peace ni kali kiukweli. Ile peace ni kali. Kwa hiyo sometimes naweza hata nikajikataa, lakini mwili ukasema hapana, bro, sisi tunaenda, wewe nenda huko, hapana. Kwa hiyo peace ni kali, ila marafiki.
Nafuatilia, ndio maana nasema hivyo. Ni mwanamke ambaye unaishi kwa naye kwenye ndoa hivi, mahusiano?
Ndoa man. Tunagaagana upwa. Bado tunagaagana upwa. Hamna. Hatujafika huko, ni marafiki tu. Yeah, there's no